Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin Suyuti rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Sadaqa Allahu al-azim. Sadaqa rasuluhu an-nabiyyu fil karim. Wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kiendelea na Suratu Al-Imran, leo tunaingia katika aya ya 60 au 60 na ngapi? Naam, 64. Naam, aya 64. Kwa yale tulomalizia katika darasa iliyopita, masala ya Mtume sallam kuita watu wake na hao manasara kwamba na wao waite watu wao kisha waapizane. Nasema lamma kanat almubahalatu amran adhima, ilivyokuwa kuapizana na kulaaniana ni jambo kubwa. Lam tushra ba'da an-nabii illa fi al-li'ani baina az-zawjayn, haikuwekwa mambo ya kulaaniana watu kuapizana baada mtume kuambiwa maneno haya, waita wa jamaa kisha wapizane, laana Mwenyezi Mungu imshukie wale waliokuwa waongo na wakakataa hawa manaswara. Sasa nasema hii laana haikuwekwa ndani ya sheria watu waapizane walaaniane, isipokuwa katika liani ya zaujain, mume na mke. Wakija kukhtalifiana mume na mke, kuna kulaaniana. Masala yamo ndani ya Qur'ani, yamo ndani ya vitabu vya fiqh. Wakaja kukhtalifiana, mume akamwambia mkewe, wewe bwana umeleta mtoto si wangu huyu, au wewe umefanya kitendo kadhaa. Akishakusema mume hivyo, basi kishajifunga, atakuwa ana hadi ya kumsingizia mtu uongo mpaka alete liani. Akileta liani, katika ile liani ile mwisho anatoa mashahada manne, ile shahada la tano anasema laana ya Mwenyezi Mungu imshukie yeye ikiwa yeye ni muongo. Balaa kubwa hilo. Akishakusema hivyo itakuwa kama amejitakasa na hadi. Sasa ile hadi itamwangukia yule mwanamke yule, ili asipatwe na hadi, naye itabidi naye alete liani. Akileta liani ataleta yale mashahada ni la tano, anasema kama na yeye yule aliyosema yule mume kama ni kweli, basi ghadhabu za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye yule mwanamke. Na ghadhabu na laana, ghadhabu ndio nzito zaidi kuliko laana, sababu yule mwanamke ndo anayejua sa hakika lile jambo. Kwa hivyo hapo hapo pia utapata kwamba wale wanaotofautiana baina mume na mke, mara akaja juu mume akamwambia, bwana umeleta mtoto si wangu, nimekuacha na mtoto utakuwa na mwenyewe. Kisheria hajafanyika jambo bado, talaka imetoka, lakini hakupita kwa sheria, na itakuwa ana hadi yeye. Maana kusema pia kwamba mleta mtoto kamfanyia kadhi, lazima ajitakase yule mume, alete liani, na sivyo atakuwa na kadhi. Sawa, mtoto ni wake si wake, lakini sheria inamtaka afanye hivyo. Sasa kuna watu wanaachana tu na mtu anakataa anasema mtoto si wangu, na pengine mtoto anakuwa ni wake, Pengine mtoto alikuwa ni wake, hawakupita kwenye mapito haya. Kwa hivyo liani ipo baina mume na mke kwa mambo kama hayo yakitokea ya qadhf, kutupiana maneno, wewe umefanya zinaa, mzinifu wewe. Yaani mume akimwambia mke, kisha hadi qadhf iko kwa mtu mwingine yote mwenziwe, wewe umezini, mwambie wewe ya Lut, wewe fanya liwati, wewe hivi, wewe hivi, mambo yale ya uchafu yale piana, qadhf ipo, lakini liani iko katika masala haya. Sasa leo tunaendelea na aya. Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume sallam, qul, sema ya Muhammad, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu nyinyi. Watu wa kitabu ni Mayahudi na Manasara. Mayahudi wameteremshiwa Taurat ambayo imeshushwa kwa Nabii Musa, na Manasara ameteremshwa kitabu cha Injili ambayo Injili imeteremshwa kwa Nabii Isa ala nabina wa alayhima wa alihim afdalu salatu wassalam. Kitabu hivyo vimeshushwa kwa hao wawili, ndio kwa wanaitwa ahli kitab. Na Zabur imeshushwa kwa Nabii Daud, lakini haikuwa na mambo ya hukumu ile kama hizi Taurati na Injili. Ile kama ilikuwa na mawaidha tu ile Zaburi, kama na mawaidha tu. Basi asema Mwenyezi Mungu Mtume sallam, qul, sema ewe Muhammad, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, alyahudu wan nasara, alyahuda wan nasara, mayahudi na nasara, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njoni kwenye kilma yani masdaru bimaana mustawin amruha, njoni katika jambo ambalo lilikuwa limelingana na kisawasawa, bainana, kati yetu sisi, wa bainakum, na nyinyi. Hiya, na kilima chenyewe ni kitu gani? Alla na'budu illa Allah. Hicho kalima ni nini? Ndio hii alla na'budu illa Allah, hichi ndio mustawi amruha, kilima hichi kimelingana, jambo lake limelingana, ni sawa sawa. Mtu kwamba nini? Alla na'budu illa Allah, tusimwabudu isipokuwa Allah basi, yani hapana mola basi kuabudu kwa haki isipokuwa Allah. Wala nushrika bihi shay'an, na tusimshirikishe kwa chochote kama mnavyofanya nini. Mayahudi wanasema waqalat alyahudu Uzair ibn Allah, Mayahudi wanasema Uzair ni mtoto wa Mungu. Waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, na manasara wamesema huyo al-masih Nabii Isa ni mtoto wa Mungu. Hawa wote wamekufuru. Mwenyezi Mungu hana mtoto bwana. Kajitakasa ndani ya suratul Ikhlas. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allahu ahad. Sema yeye ni Allah ahad peke yake. Allahu samad, yeye Allah ndio mwenye kutegemewa kwa haja. Watu wote viumbe vyote wanamtegemea Mwenyezi Mungu, wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lam yalid, katanguliza kwamba hakuzaa, hakuzaa. Na filhali mtu mwanzo huzaliwa kisha ndo akazaa. Sasa yeye katanguliza lile ambalo wanamzushia. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa. Kalileta neno pia kama kuna mwingine pia atapata fika kama Mungu kazaliwa pia kalitia hapo vile vile, lakini kalitanguliza lile ambalo wanamzulia kwamba yeye amezaa. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan, wala hakuna mfano wake yoyote, hakuna anafanana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala nushrika bihi shay'an, na tusimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa chochote. Wala yattakhidha ba'dhuna ba'dhan arbaba min dunillah, wala asichukue mmoja wetu na kufanya baadhi ya mwingine katika sisi wenyewe kwa wenyewe tukafanyana, mmoja akamchukua mwingine akamfanya ndiye Mungu, arbaba, na kumfanya kwamba ndio Mungu, min dunillahi, asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanaabudu masanamu, kuna watu wanaabudu miti, kuna watu wanaabudu bahari, kuna watu wanaabudu jua pale na kuzama na kuchomoza, kuna watu wanaabudu mpaka vyombo hivi alivyopewa binadamu mwanamume anaenda kuviabudu vitu kama hivi. Ajabu kubwa, binadamu kapotea kweli kweli, naudhu billahi min dhalika. Ya dhal jalali wal ikram wa mithla ala dini Islam. Ukamwona mtu binadamu kapotea, amekuwa mjinga kupita kiasi, hata mnyama afanye upumbavu. Ala yeye anayo, anaenda kuabudu ala ya mwenziwe, anafanya ibada. Sio siri, mambo yapo duniani haya. Na kuabudu sio mwenziwe bwana mtu.
Hayo Mungu yote anayajua hayo. Anachukua kiungo basi, na wengine wanafanya ni mwili mzima, huyu ndio Mungu huyu unafanya. Kuna wengine wamechukua viungo, viungo, kiungo fulani hichi sisi tukiabudu. Kiungo gani cha kuabudiwa cha binadamu? Wewe binadamu, mtu kama wewe bwana, mfano kama wewe, vipi ndio kuabudu kiungo chake au unamwabudu yeye mwenyewe? Yaani maajabu makubwa. Na yote ni hidayah, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamuongoza mtakaye na anampoteza mtakaye. Nataka Waislamu washukuru sana, kushukuru sana na huu Uislamu ni neema kubwa, si uhodari wetu, kwa sababu hawa jamaa wamepewa akili, wengine ni maprofesa, mabingwa kweli, matabibu, wanatibu watu, wengine wanasomesha vyuo vikuu, kisha enda kuabudu masanamu. Yaani huu mtihani mkubwa huu. Hawa watu hawa washatibwa pazia la uongofu, hawaoni uongofu. Wakija fumba macho kifa ndio watakutuka wapi? Ndio maana wanasema Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu, anasema annasu niyamu, watu walele, yani watu wamelala. Fa idha matu ntabahu, wakija kafu watazindukana. Zindukana itasaidia nini? Wa idha ntabahu nadimu, wakizindukana atajuta, na akijuta haitawasaidia chochote, haina manufaa. Unajuta nini? Chakufa mtu toka mwanzo alikuwa kajilalia hapa duniani. Ndio hawa. Wala yattakhidha ba'dhuna ba'dhan arbaba min dunillahi, wala tusifanye, asichukue baadhi yetu kufanya baadhi yetu kufanya baadhi katika sisi wenyewe, tukafanyana baadhi yetu, tukawachukua watu wenzetu tukafanya kwamba ni miungu min dunillahi, asiokuwa Mwenyezi Mungu. Kama takhastumul ahbara waruhban, wanaambiwa ahlu kitabi, kama mlivyofanya nyinyi kuwachukua wale al-ahbar, wanazuoni wa Kiyahudi, waruhbana, na wale wenye kufanya ibada wa Kinasara, mkawafanya kama ndio miungu nyinyi. Walilohalalisha wao mnalikubali, waliloharamisha wao mnalikubali, wale wanasema wao wanakubali, anasema Mungu mnalikataa. Ndio hawa ahlu kitabi, watu wa maajabu sana na Banu Israila hawa. Kama takhastumul ahbara, kama mlivyowafanya hawa wanachuoni, waruhbana, na hawa ruhban, ay wahum ulama alyahud, hao arruhban ni wanazuoni wa Kiyahudi, waruhban alahbar, alahbar ni ulama wa Kiyahudi, waruhban ubadu nasara, hao wenye kufanya ibada wa Kinasara. Watikhadhuhum arbaba min haythu innahum yansibuna at-tahlila wat-tahrima waliqalati min adh-dhunub, na kuwafanya hao ahbar wanazuoni na hao ruhban kuwafanya kwamba ni miungu, min haythu, kwa namna ambayo innahum yansibuna tahlila, kwamba wao wananasibisha halali wa tahrima na uharamu, kuhalalisha na kuharamisha. Ifanya halali wao ndio kwamba ndio wanajua halali na lile waloharamisha wao hawa, naam, bali qalat min dhunubi, na kwamba wao eti ndio wanaweza kufuta madhambi, si kama wanavyodanganyana sasa hivi hawa kwenye makanisa, wanasema na kuosha wewe, wanasema nini, wanamsafisha
Maungama.
wanaungama, ndiko na jingine walitumia nasema nani, ndiko neno walitumia bwana maarufu kubatiza au kuacha kubatiza. Kuna jingine kumsafisha kwamba kaokoka, anakuwa kaokoka, wanamsafisha. Yanaendelea mpaka leo, usifikiri alikuwa tokea nyuma, mpaka leo wanadanganya wenzao na wanachukua pesa nyingi kwa hao wafuasi wao, wanaambia kwamba ni basi huna dhambi tena, tushakuosha sisi leo. Tena inafika hadi wengine wanaoshwa tupu tupu, wale wao ni wanaume wanaosha wanawake tupu tupu. Simu hizi zina mambo mengi, hizi simu wanawasafisha, na huna madhambi tena, ushasafishwa wewe. Sawa, alafu wao wanaamini kwamba wanaohalalisha kwamba ni halali, wanajua hili ni halali, wanaoharamisha kwamba ni haramu, wanajua hili ni haramu. Lakini wanaohalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuharamisha, haya hayakubali wao. Ndio hawa wako mpaka leo wanafanya mambo haya, wanachukua pesa kwa wafuasi wao kwa njia iliyokuwa si halali. Fa in tawallaw, Alafu akasema wala yatbauna ma anzala Allahu, wala hawafuati yale ambayo aliyateremsha Mwenyezi Mungu, wanafuata rubani na ahbar au ahli kitab. Na mpaka leo msimamo wao kwa hivyo hivyo, Mayahudi msimamo wao kwa hivyo hivyo, na Manasara msimamo wao ndio hivyo hivyo. Fa in tawallaw, wakipanyongo, aradhu ani tauhidi, manake wakapuza tauhidi hilo wanaambiwa hii kwamba alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillahi, wakipanyongo na haya, fakulu, basi semeni, antum lahu, antum lahu, semeni nyinyi waumini, waambia wao ahli kitabi, ishhadu, shuhudieni, bi anna muslimun, kwa kuwa sisi ni Waislamu, muwahiduna, wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu peke yake, hatumshirikishi na chochote. Wanazala, na imeteremka, lamma qala alyahudu, zama waliposema hawa Mayahudi, Ibrahimu yahudiyun wa nahnu ala dinihi, Ibrahimu huyu ni Myahudi huyu na sisi tuko kwenye dini yake. Waqala an-nasara, manasara nao wakasema kadhalika hivyo, Ibrahimu nasraniyun, Ibrahimu huyu ni mnasara, wa nahnu ala dinihi, na sisi tuko kwa dini yake. Ikashuka aya hii. Kwa hivyo aliposema Mwenyezi Mungu kwamba fa in tawallaw, wakipanyongo, yani wakipuuza na tauhidi, faqulu antum, semeni nyinyi Waislamu, lahum, kuambia ahli kitab, ishhadu, shuhudieni, bi anna muslimun, kwa kuwa sisi ni Waislamu muwahidun, ay munqadun lillahi, wenye kumfuata Mwenyezi Mungu, wayurshiduna minkum, waushaduna, na wao wameongozwa, minkum, kuliko nyinyi, wa min aqaidikum, na akida zenu mbaya nyinyi mliokuwa nazo. Basi wanazala lamma qala alyahudu Ibrahimu yahudiyun wa nahnu ala dinihi wa qala an-nasara kadhalika. Mwenyezi Mungu akashusha aya hii, ya ahla alkitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim wama unzilat at-taurat wal-injil illa min ba'dihi afala taqilun. Ikashushwa aya hii, ya ahla alkitab, enyi watu wa kitabu, lima tuhajjuna fi Ibrahim, kwa nini mnagombana kwa sababu ya Ibrahim? Mayahudi na Manasara wale kitabu wanagombana kuhusu Ibrahim. Kila mmoja anapopatikana anasema huyu wetu bwana, huyu ni Myahudi, na Manasara wanasema hapana, huyu wetu sisi, huyu ni Nasara. Ya ahla alkitab, enyi ahli alkitab, watu wa kitabu, lima tuhajjuna fi Ibrahima, kwa nini mnagomba, tukhasimuna fi Ibrahima, mnagombana kwa ajili ya huyu Ibrahim, bizamikum, kwa kudai kwenu, annahu ala dinikum, kwamba huyu Ibrahim yuko kwenye dini yenu. Wama unzilat at-tauratu, na haikushushwa hii Taura, wal injilu, na injili haikuteremshwa, illa min ba'dihi, ila baada ya kuja kwake. Sasa imekuwaje tena mnasema huyu Myahudi, huyu ni Mnasara? Na hawa kujita hivi vitabu walipachika jina wao kama yatakapokuja mbele inshallah taala. Na ahli kitabu ni Mayahudi na Manaswara, na hawa wote ni Banu Israila. Hawa ni Banu Israila, watoto wa Nabiullahi Yaqub. Yaqub jina lake Israil, Yaqub bin Ishaqa bin Ibrahim. Au Banu Israila wametokea huko kwa Yaqub, na Waarabu wametoka kwa Nabiullahi Ismail bin Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na hii ni tawbihi, istifham tawbihi. Kwa nini nyinyi mnasosana mnagombana? Maana haifai, msigombane kwa jambo hilo. Mnagombana fi Ibrahim, sio kwamba Ibrahim, maana fi dinihi, katika dini yake. Fa huwa ala hasfi mudafun, imeondoshwa ile mudhafu, mudhafun ilayhi, fa huwa ala hasfi mudhafin wa ilayhi yushiru al-mufassir, muondoshwe ile mudhaf Ibrahim wa mudhaf ile dini Ibrahim, manake dini ndio iliondoshwa hiyo.
Ametajwa mwenyewe mudhafu, mudhafu ilayhi. Bizamikum, kwa kudai kwenu, ala dinikum, annahu ala dinikum, kwamba yeye yuko katika dini yenu. Sasa amesema hapa wama unzilat at-taurat wal injil, haikuteremshwa Taurati na Injil illa min ba'dihi, ila baada kuondoka yeye Nabii Ibrahim alayhi salam, bizamanin tawilin, tena kwa zaman ndefu, ndio labda pita mwaka mmoja miaka miwili. Wa baada nuzulihima, tena bizamanin tawilin wa baada nuzulihima, imepita zaman ndefu baada ya kuondoka yeye Nabii Ibrahim na kushusha vitabu hivi viwili vya Taurati na Injili. Wa baada nuzulihima, yani baada ya kushuka kwake hivi vitabu viwili, hadathat alyahudiyah wan nasraniya, ndio ikazuka hiyo dini ya Kiyahudi na Kinasara. Alipokuwa kwa yeye huyu Nabii Ibrahim haikuwa dini ya Kiyahudi wala Kinasara. Afala taqilun, hivi hamufahamu nyinyi, mtia akili? Butulana qaulikum, kubatilika kwa neno lenu ile mnalolisema kwamba maneno ya batil. Bizamana, qawluhu bizamanin tawilin, ay fakana baina at-taurati wa Ibrahim 1000 sana. Toka alipoondoka Nabii Ibrahim baada ikashushwa Taurati wakati wa Nabii Musa alayhi salam, ilipita miaka 1000, karne 100. Karne ngapi? Karne 10, eh? Kwa sababu miaka 100 ni karne moja, miaka 1000 karne 10, sawa eh? Karne 10 zimepita, yani miaka 1000 imepita. Ameondoka Nabii Ibrahim ndio ikaja ikaletwa hiyo Taurati. Hivi sasa nyinyi mnadai kwamba Ibrahim alikuwa katika dini ya Kiyahudi. Haya maneno hayaingii akilini, hayakubaliki. Pia wa bainahu, na baina Nabii Ibrahim, wa baina Injili, na baina kuteremsha Injili, 1000 sana wa 975 sana, ilipita miaka 1975 ikashushwa Taurati, toka ikashushwa Injili, toka kuondoka Nabii Ibrahim. Vipi alafu nao wanasema kwamba huyu ni Mnasara? Mwenyezi Mungu anawakatalia, na ni hoja iko wazi kabisa hiyo, na yeye ndio viumbe vyake hao. Wa baada nuzulihima, na baada aliposema na baada ya kushuka kwa hizi Taurati na Injili, hadathat al-yahudiyya wan nasraniya, anasema qawlu wa baada nuzulihima ila akhiri bihadha taqdiri, kwa takdiri hii tamat alhujjatu alaihim, imetimia hoja dhidi yao. Maneno anasema wao ni maneno ya uongo, si maneno ya kweli, ana mashiko. Falmaana, maana anna almani'a min kaunihim ala dini Ibrahim, chenye kuzuia kuwa kwao kwamba wao wako kwenye dini ya Nabii Ibrahim, taghyiruhum wa tabdiluhum, kule kugeuza kwao yale yaliyomo ndani ya sheria ile, ndani yaliyomo ndani ya Taurati na ndani ya Injili. Wala hakutajwa Nabii Ibrahim ndani ya Taurati na Injili, achilia mbali kwamba hata kutajwa hakutajwa. Vipi alafu wanamnasibisha kwamba yeye alikuwa Myahudi au Mnasara? Ndio anasema tammat alaihim, anasema tammat alhujjatu alaihim, imetimia hujja dhidi yao. Falmaana, maana anna almani, lenye kuzuia, min kaunihim ala dini Ibrahim, kwa kwao kwamba wao kwenye dini ya Nabii Ibrahim, taghyiruhum, ule kugeuza kwao, watabdiluhum, na kubadilisha kwao. Wa illa, ikikuwa sio hivyo, falau tamassaku bitaurati, la wameshikana na Taurati, wal Injil, wameshikana na Injil hakikatan, hakika sawa, wameshikamana kikweli kweli, la makhtalafu, wasingekhtalifiana, wala kanu ala dini Ibrahim, na wangekuwa katika dini ya Ibrahim. Lakini hawakuwa hivyo. Hiyo Taurati hawakushika na Injili hawakushika, na wala huyo Nabii Ibrahim hakuwa katika Uyahudi wala Unasara. Maneno yao yote yamekuwa hayana mashiko. Aliposema kwamba hadathat alyahudiyya wan-nasraniya, qawluhu hadathat alyahudiyya wan-nasraniya ay allatani, hizi dini mbili ibtada'uhuma, wamezizua wao, haithu ghayyaru at-taurata, wakati walipogeuza ile Taurati, wasamauha alyahudiya, Taurati wakaita Yahudia, Kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataja ameteremsha Taurati, wao wamekigeuza jina kitabu, wamekita Al-Yahudiya. Waghayyaru al-Injila, na Injil pia Mwenyezi Mungu akashusha kitabu Injil, wao wakageuza wasamuhu kakita nini? An-Nasraniya. Alafu na wao wakajinasibisha sasa basi Yahudia na kile kitabu, An-Nasraniya na kile kitabu. Nasara maana yake asitengeneze kitabu cha Kinasara, basi kile kitabu cha Nasara ni Injil, na wale kitabu chao ni Taurati, wamefanya kama ni Yahudia. Kwa hivyo hizi ni dini mbili wamezipa majina wao wenyewe, wala hazijatoka kwa Mungu. Dini ya Kiyahudi na Kinasara ni yao wenyewe na inatokana kuvipa vitabu vyao majina ya ismu ya ni asili ya jina hili. Uyahudi inatokana kwamba kitabu cha Taurati wakigeuza wamekita Alyahudia na wao wakawa ndio Mayahudi, na kitabu cha Injili wamekigeuza wamekita Nasrania na wao wakajiita ni Manasara. Hayo ndio katika makosa yao makubwa. Hawa ni watu ambao wanatabu kweli Banu Israila. Hawa wanabishana na Mungu hivi hivi, hasa walikuwa. Mwenyezi Mungu aliwaambia nyuma huko waingie katika mji kitongoji kile katika Baitul Maqdis, ambia wadkhulul baba sujadan, ingieni katika ule mlango ala kwenye kusujudu. Kusujudu sio kwamba kupeleka kipaji uso chini, kuinama tu. Waqulu hittatun, kisha mseme neno ile hitta, maana inatokana na hatta ya hutu hitta, kupomosha ile madhambi yao makosa yao, Mungu awasamehe. Waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidu almuhsinin. Yote hawakutaka wao kuingia pale na kuambua waingie kwa njia kuinama, ihtiramu, wafanye heshima amri ya Mwenyezi Mungu, pia hawakutaka mpaka wakainuliwa jabali juu. Jabali walipoliona nini liko juu yao na linaweza kushuka wakati wote, ndo wakenda wameambiwa ende kwa kuinama, wafanye nini ya sina hina ya kuinama, wao wakaingia kwa kusota. Hebu fikiri watu wako jeuri hao, wakaingia kwa kusota na jabali liko juu. Kama hatakuogopa Mwenyezi Mungu hawa watu walikuwa wanafanya mchezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mpaka leo wako katika mpango huo na wanajiona kwamba wao ni watu wa kuokoka. Wakaambiwa semeni hittatun naghfir lakum khatayakum, wakasema hintatun, yani wanataka ngano, sio kupukutushiwa na kusamehewa makosa yao madhambi yao. Hawa ndio Banu Israili, wana vituko vingi kweli kweli hao. Naam. Afala taqilun, yani aghfaltum amma za'amtum fala taqiluna ma taqulun, hivi mmeghafilika kwa yale ambayo mnaodai na hamfahamu ambayo mnayosema. Wanayajua yote, lakini Mwenyezi Mungu naye anawarudi vile vile, anakwenda nao taratibu na mitego yao wananasa tu kwenye waliowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaachiwa tu wafanye watakayo. Ha antum haulai hajjatum fima lakum bihi ilmun falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ha antum, ha litanbih, ha hiyo ya tanbih, kuzindua, ehe, zinduka. Antum nyinyi, mubtadaun hii, haulai ya haulai, hatu hawa, ewe nyinyi watu hawa. Wal khabaru, khabari hii ndio khabari yake hajatum, hii inakuja mbele. Mubtada ni hiyo antum, khabari yake ni ndio hiyo hajatum. Hivi mnajadiliana na kubishana fima lakum bihi ilmun, katika jambo ambalo nyinyi mna elimu nalo, min amri Musa wa Isa, katika jambo la Musa na Isa, wa za'amikum, na kudai kwenu, annakum ala dinihima, kwamba nyinyi mko juu ya dini yao. Nyinyi Mayahudi mnasema mko juu ya dini ya Musa, na nyinyi Manasara mnasema mko katika dini ya Isa. Basi falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm, basi kwa nini mnajadiliana na kuvutana na kugombana katika jambo ambalo hamna elimu nalo? Yote Mwenyezi Mungu anakamata hapo kwa hapo. Nyinyi sio mnajua eh?
Anasema ha ehe, antum nyinyi, haulai maanake ya haulai, watu hao maanake nyinyi, wal khabaru khabari yake, hajatum, hivi mnajadiliana mnagombana nyinyi mnagombana, fima lakum bihi ilmu, katika jambo ambalo nyinyi mna elimu nalo, ambalo jambo gani? Min amri Musa wa Isa, kutokana na jambo la Musa na Isa mnanijua. Wazamikum annakum ala dinihima, na kudai kwenu kwamba nyinyi mko katika dini yao. Jambo la Musa na Isa, ay alladhi nataqat bihi at-tauratu wal injilu, ambalo limetamka Taurati na Injili kwa jambo kama hilo, min annahuma abdani wa rasulani lillahi. Taurati na Injili imesema wazi kwamba Musa ni Abdullah na ni rasuluhu, na Injili pia imesema Isa ni Abdullahi na wa rasuluhu. Yaamurani bi ibadati llahi, hawa mitume wawili hawa wanaamrisha kumwabudu Mwenyezi Mungu wahdahu, peke yake, wala yushrikani bihi ghaira, wala hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na yeyote au na kitu chochote. Sasa mbona nyinyi mnageuza? Haya ndio mambo ambayo wanayajua wao yaliyotajwa mwanzo hapo. Antum nyinyi, haulai manake hatu hawa nyinyi, hajatum mnajadiliana na mnagombana, fima lakum biilm, kwa jambo ambalo mna elimu nalo, ni hayo ambayo yamo ndani ya Taurati na Injili. Wanajua hasa kwamba kila mmoja anajua kwamba yule ni nabii tena ni Abdullah na ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa mbona mnazozana? Kisha min amri Musa, mnalijua hilo. Wazamikum, na kudai kwenu, annakum ala dinihima, kwamba nyinyi mko katika dini yao. Basi falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm, kwa nini sasa mmekuwa mnagombana mnagombana katika jambo ambalo hamna elimu nalo? Min shani Ibrahim, kwa jambo la Ibrahim. Kwa nini mnagombana? Hamna elimu nalo. Ibrahim hamumjui wala hakutajwa ndani ya vitabu vyenu. Vipi mnagombana? Naam. Ay likaunihi lam yuzkar fi kutubikum, wa kwake huyo Nabii Ibrahim alayhi salam hakutajwa katika vitabu vyenu. Ma kana Ibrahimu alayhi, yale ambayo alikuwa Ibrahim yuko katika mambo kama hakutajwa katika vitabu vyenu, Taurati na Injili. Annakum ala dinihi, kwamba yeye yuko katika, nyinyi mko katika dini yake. Ma jahalikum bi, pamoja na kujingikiwa nyinyi hamumjui yeye Ibrahim, hakutajwa yote hayo. Anasema lam ay likauni lam yuzkar fi kutubikum, hakutajwa katika vitabu vyenu. Ma kana Ibrahimu alayhi, kwa ile hali alikuwa na Ibrahim juu ya jambo kama hilo. Fa kaifa tad'una, basi vipi mnadai annakum ala dinihi, kwamba nyinyi mko katika dini yake. Ma jahalikum bi, pamoja na kujingikiwa kwenu kumjua yeye hamumjui. Wallahu ya'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua sha'nahu, jambo la Ibrahim. Wa antum la ta'lamun, na nyinyi hamujui. Yani wa antum la ta'lamunahu, nyinyi hamumjui Ibrahim. Vipi tena mnasema Ibrahimu Yahudi au wengine nyinyi mnasema Ibrahimu Nasrani? Qala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, tabri'atan li Ibrahim, hali ya kumtakasa Ibrahim. Tabri'atan li Ibrahim, hali ya kumtakasa Ibrahim. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya, hakuwa huyu Ibrahimu kwamba yeye ni Myahudi au ni Mnasara, walakin, lakini kana hanifan, alikuwa huyu ni mailan anil adyani kulliha ila ad-din al-qayyim, yeye alikuwa ni mwenye kupondoka, mwenye kuachana na dini zote, hali ya kuwa mwenye kuelekea katika dini iliyokuwa iliyosimama sawa sawa. Musliman, hali ya kuwa ni Muislamu, muwahidan, mwenye kumpekesha Mwenyezi Mungu, mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu, hamshirikishi. Wama kana minal mushrikin, Mwenyezi Mungu kamtakasa, wala hakuwa katika shirikina. Nyinyi Mayahudi na Manasara, nyinyi nyote ni washirikina. Nyinyi Mayahudi mnasema Uzair ibn Allah, Uzairi ni mtoto wa Mungu na Mungu hana mtoto, mnamshirikisha Mwenyezi Mungu. Na nyinyi Manasara mnasema Almasihu ibn Allah, kwamba Isa ni mtoto wa Mungu na Mungu hana mtoto.
Na Isa si mtoto wa Mungu. Kwa hivyo hawa Mayahudi na Manaswara hawa wote ni washirikina. Wala Muislamu akiwaita washirikina hawa hakufuru wala hafanyi makosa, ni washirikina sasa mpaka leo. Wao wanamfanya Isa ni mtoto wa Mungu. Mungu hana mtoto bwana, wameshirikisha. Naam. Naona tukome hapo. Kesho tunataraji inshallah taala atakuja mufti wa Kenya Fadilatu Mufti Al-Habib Said Ahmad Badawi ibn Al-Habib Ahmad Badawi ibn Al-Habib Saleh bin Alwi Jamalillayl hafidhahu Allah wa raahu. Tunamtaraji tutampata, na inshallah taala tutakuwa naye siku tatu, kesho Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Naam Sheikh, kidogo. Kesho inshallah tunataraji atakuja mgeni wetu, na inshallah taala atakuwepo kwa siku tatu, kesho Jumatatu na Jumanne na Jumatano, tutakuwa naye siku tatu safari inshallah taala, inshallah. Kwa hivyo yeye ndo atakayeondoka nayo aya hii kesho ambayo inasema inna aula nnasi bi Ibrahima lalladhina tabauhu wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu wallahu waliyul mu'minin. Inshallah taala kesho tuondokea kwenye aya hiyo. Wallahu wa rasuluhu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.